Ni 255. Ni wakati mwingine tena katika sura mpya ya Watanzania upande wa soka kipute au wazungu wanapenda kukiita football. Kocha wa timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Salumu Shaban Mayanga amewaengua kwenye kikosi chake wachezaji wawili wa Simba, beki Erasto Nyoni na kiungo Mzamiru Yassin kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin wiki ijayo. Kumbuka tu hapo juzi Erasto Nyoni alitangazwa na klabu yake ya Simba kuwa mchezaji bora wa mwezi. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas amesema wachezaji hao wameenguliwa kutokana na kutolewa kwa kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Malawi Oktoba 7 pale shamba la Bibi. Lucas amesema utaratibu mpya wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA linaagiza mchezaji anaonyeshwa kadi nyekundu hata katika mchezo usio wa mashindano asitumike katika mchezo unaofuata. Hebu tumsikilize Alfred Lucas akitueleza zaidi.
Kama ilivyopangwa tarehe 5 kule Seascape, na taarifa nilipata kutoka kwa meneja wa timu ya taifa Bwana Dani Msangi ni kwamba wachezaji wote wanaocheza soka nje ya mipaka ya Tanzania tayari wameshafanya mawasiliano na wameshawatumia tiketi. Baadhi yao tutakutana nao Benin, wengine hawatakuwepo hapa. Hapa atakayekuja kujiunga na timu hapa ni Simon Msuva, lakini wengine wote huenda tukakutana nao kule Benin. Na kingine kwenye timu hiyo kuna mabadiliko amefanya mwalimu. Mabadiliko hayo ni amemuondoa Erasto Nyoni na Mzamiru Yassin, hao wote ni wachezaji wa Simba, na amewaongeza wachezaji wawili kwenye kikosi chake ambao ni Jonas Mkude na Mudathiri Yahaya. Sababu ya kuondoa wachezaji hawa ni ufafanuzi tulioupata kutoka FIFA, kwa sababu kanuni ziko wazi kwamba je, mtu anapata kadi nyekundu inakuwaje, kama iwe straight card au iwe baada ya kupata second yellow card. Lakini yote wamejaribu kutoa ufafanuzi kwenye mechi za mashindano na halikadhalika kwenye mechi za kirafiki katika kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kanuni za kinidhamu ambazo FIFA wamejaribu kutuelekeza TFF zimeeleza wazi kwamba mchezaji anapoadhibiwa swala la kinidhamu uwanjani, lazima adhabu ile iwe applied kwenye mchezo unaofuata. Kwa msingi huo wachezaji hawa wanakwenda kukosa mchezo dhidi ya Benin kwa maana ya kutumikia adhabu ya kukosa mchezo huo kutokana na kadi nyekundu ambazo wachezaji hawa walionyeshwa au tuseme waliadhibiwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Malawi. Mtakumbuka tulicheza na Malawi hapa mapema kabisa, mwezi uliopita.
Hayo yote ni kuhusu Taifa Stars. Ili kuendelea kupata habari nyingi za kitaifa, kimataifa, michezo na pia burudani na pia kupata ufafanuzi wa vitu vingi vinavyojiri duniani, usisite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini ili kuendelea kufuatiliana na page hii ya Director Marco Love.